Inahuzunisha sana baada ya kuona Gumbwa amekuwa kichaa, na kibaya zaidi ambacho kinaongeza maumivu ni pale ambapo anapitia wakati mgumu wa kuyasema yale ambayo yeye alikuwa anayapuuzia, kwa sasa yamegeuka kuwa funzo kwa watu wasiomfahamu na kumwona chizi fulani hivi asiye na mwelekeo. Kwa mfano, angalia hapa akiwa anagalagala kwenye maji machafu yaliyochafuliwa na vyombo mbalimbali vya usafiri pamoja na taka chafu ambazo zimechanganywa na haya maji. Je, Gumbwa hawezi kupata madhara ya kiafya? Mungu amsaidie sana. And muda huo naomba nikukumbushe jambo. Hii sini ya Gumbwa kuwa kichaa tuliipa prediction kwenye review kama mbili hivi ambazo zimepita na mambo yametiki. Tena nikazungumzia kwa ufasaha mzuri kuhusu laana ambayo mama yake atakuwa amempatia. Kweli laana imemfika Gumbwa, hatimaye anajifunza pasipo kujitambua. Na sio tukio hilo tu ambalo linajipa, bali msiba mzito wa kumpoteza mama Gumbwa niliusema kwenye prediction review iliyopita. Hii inakupa uhakika wa fakti zetu ambazo kila siku tunakuwa tunapeana hapa Kibox Media. So kibaya zaidi, Latifa anaonekana kupanga mpango mzito, na mpango huo unaweza husishwa na dalili za kutaka kuhama makazi ya kulala, amini kulala mzungu wa nne, yaliyoambatana ama yanayoambatana na manyanyaso mazito. Je, mpango wake ni kutoroka na kuhama haya makazi au mpango wake mwingine ni huu ambao nakujuza hapo mbele? Then dalili za Mama Latifa kumkosa mwanaye zipo mbioni, ila nina hakika atampata. Cha msingi kaa nami karibu ni kunoa ubongo. Then hayo majibu kadhaa ya maswali ambayo yamekuacha katika fumbo zito, hapo mbele utapata majibu yake yakiwa na fakti kadhaa zenye mashiko. So let's start over here. Happy amechanganyikiwa akiwa anajiuliza huyu mwanaume kimemsibu nini? Na kwa akili timamu za haraka haraka Happy atakuwa amejipa majibu ya kuwa Gumbwa amekuwa na kichaa. Sasa swali ni je, Gumbwa ataponaje? Na upi mwafaka wa Happy na Samir ambaye ni mpenzi wake mpya na hivi karibuni walitegemea kuwa mme na mke, si ndio eh? Perfect. Mambo ni matamu. Ipo hivi. Kupona kwa Gumbwa ni yeye kufikishwa kwenye huduma za maombi, aidha kwa mchungaji au Happy mwenyewe anaweza kumpigia magoti mme wake na kumsalia, hatimaye akawa salama. Then akipona itakuwaje? Kama Gumbwa akapona na akili zake zikawa sawa, maana yake atarudi kuwa kijana mwema na kufika walau kaburini kwa mama kumjuza kuhusu majuto yake, huku akiwa na mkewe Happy, na baadaye wataishi kwa furaha sana. Muda huu hakuna haja ya kujiuliza sasa Samir itakuwaje. Samir sina hakika sana, ila anahisi kama hataumia, maana lengo lake lilikuwa ni kumpa faraja na mapenzi ya dhati Happy, na kwa kuwa Happy atakuwa akapata vyote, basi mambo ni safi kabisa. So ambacho kitafuata, yawezekana Samir akampenda kipepeo na hatimaye wakaishi naye, na nadhani mpaka hapo nitakuwa nimekugusia ile analysis moja tamu sana ambayo nilikuambia nitakunoa ubongo. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Najua unajiuliza kuhusu Mama Latifa kumpata mwanae. Je, itakuwaje? Mimi naomba nikupe fact kisha wewe utabaki kunipa majibu kwenye next episode. Je, haya yatakuwepo? Ipo hivi. Tumemwona Latifa akiwa na mawazo ya kufikiria jambo fulani la siri, na kupitia manyanyaso anayoyapata huenda mpango alionao ni kutoroka kurudi nyumbani, walau akaombe msamaha na kueleza ukweli juu ya mimba yake. So Mama Latifa najua hawezi mfukuza mwanae, ila atapigwa na butwaa baada ya kuambiwa kuwa hii mimba siyo ya Gumbwa bali hii mimba ni ya Baisa. Hakuna budi kwenda kuishi naye, lakini ndiyo hivyo mama, mimi nimekwambia ukweli. Kwa mama yake na Latifa atakuja kuyakumbuka yale matukio kadhaa ambayo Baisa ameshawahi kuyaonesha, mfano kumuulizia pale nyumbani. Yes, alikuja mara ya mwisho akamuulizia Latifa, then mama akashindwa kumuelewa kwa sababu hakujua huyu ni nani. Sasa mambo ni matamu, unahitaji kushuhudia mengi zaidi, next episode itazungumza sana. Exactly. Prediction ya review ya tatu, kama Latifa akatoroka hapo nyumbani kwa Ruta na kwenda mahali pasipojulikana, maana yake Ruta atabaki kuishi na Mima kama mke na mme wake, si ndio? Yes. Sasa mimi sijajua kuwa harakati za Ruta kumtafuta Latifa zinaweza kuibuka ama itakuwaje, japo Latifa anaweza kuandika barua na kuiacha ikiwa na maelezo kadhaa juu ya yeye kutokomea kitaa. Karibu Kibox Media, na Timothy Fimb, and within the video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Love Bite series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya BONCENA Got Talent mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Nasema hivyo kwa sababu kama ni mgeni na Love Bite series, lakini pia ni mgeni na Kibox Media, unaweza kuona nyota zinapita kwa macho yako bila kujua ni usiku au ni mchana. But kama ukafuata maelekezo ambayo nakupatia, basi utakuwa na uelewa mzuri juu ya kile ambacho tunakifanya hapa Kibox Media. Ila usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Muda sio rafiki wa kupiga supu na chapati. Sasa twende kazi. Binafsi nimeumia mno baada ya Gumbwa kupigwa na laana za mama yake mzazi, na namshukuru Mungu kwenye prediction review iliyopita nilikupa fakti juu ya matokeo ya laana hiyo. Gumbwa amekuwa wa kuteseka sana kwa sasa, japo ni haki yake ya mkute hayo, ila hakuna budi kumwomba Mungu apone, maana anapata huzuni sana. Then Mima sijajua anatafuta nini kwa Latifa, lakini nadhani yupo sahihi. Inabidi Ruta aitumie akili yake vyema au aitumie akili yake ipasavyo kuyajua yaliyopo nyuma ya pazia, la sivyo mambo yatakuwa magumu sana. Asije fikiri kunywa sumu, maana haya manyanyaso anayoyapata yanaweza chukua roho ya mtu. Ila nimefurahishwa sana na tabia za Kipepeo. Tokea kitambo sana nimesema Kipepeo amekuwa comedian fulani wa muda, maana baada ya kushughulikia na kujua itakuwaje kuhusu kupona kwa Gumbwa na kupatikana kwa Latifa, yeye anawaza buku na maji ya baridi. I say. Anyway, hakuna namna, hata Baisa ameshindwa cha kumsaidia Gumbwa, ila yote kwa yote ni muda wako sasa wa kunijuza juu ya kile ambacho kimo moyoni mwako kuhusu maumivu ya Gumbwa kuwa kichaa. Happy na Samir, ndoa ipo au haipo? Maana marehemu mama Gumbwa alimsihi Happy asimtupe Gumbwa na asimwache Mungu. Je, wewe hapo unaonaje? Muda huo unadhani kipi ambacho Latifa anawaza? Je, ni kutenda ubaya kwa Mima au kusepa hapo maskani? Drop comment yako ukinijuza mtazamo wako juu ya mambo hayo. Mie nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible when you see there is a contradiction in writing Swahili language into a respective language or not, I will respond it effectively. Ciao.